Bana, kwa upande wa Nawanda naona mambo yanaanza kwenda sawa. Leo Tony akiwa amepeleka mtoto wake shuleni na Nawanda pia aliwapeleka watoto wake shuleni. Baada ya kufika huko basi wakakutana, na baada ya kukutana ni kwamba kuna swali ambalo aliulizwa Nawanda, hivi vipi kuhusiana na ile issue ambayo mlikuwa mmekwenda kuzungumza na mke wangu? Lakini Nawanda akamwambia ya kwamba unaona nilivyopendeza, ni kwamba mke wako sio kwamba tu ananisaidia swala la talaka, ila ni kwamba ananipa kazi. Kitu kile kilimshtua Tony, akasema he, ni kweli mke wangu huyu huyu au unamzungumzia mtu mwingine? Lakini akajibiwa mke wako huyo huyo ndiye ambaye amenipa kazi. Huku upande wa Suzi anateseka sana na ile mimba yake, ana mawazo mengi sana kwa sababu hawezi kumwambia Tony ya kwamba yeye ana mimba, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza akamwambia ni rafiki yake ambaye ni Chioma, na Chioma naye alimpigia simu, Chioma akawa amemwambia yuko busy, kuna issue anaifuatilia. Lakini upande wa Chioma pia alikuwa analia na kuteseka sana kwa sababu anahitaji ndoa yake, pamoja na kwamba ameambiwa waachane na mume wake, lakini yeye alikuwa hataki kitu kile kitokee na bado alikuwa anampenda mume wake Saidi. Sasa baada ya hayo yote tunaona Nawanda ameanza kazi siku ya leo, na siku ya kwanza kabisa amepelekwa kazini na rafiki yake ambaye ni Tony, yani mme wa bosi wake ambaye ni Wendy. Sasa baada ya kufika huko, baadaye Tony pamoja na Nawanda na mke wake ilibidi wakae na wazungumze, na Tony alitoa maagizo ya kwamba kuanzia leo utakuwa ukibebwa na Nawanda, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naacha gari hapa, lakini nitaenda na taxi, ila wewe kuanzia leo utaanza kubebwa na Nawanda. Nawanda ndo atakuwa dereva wako. Kwa hiyo ndo imekaa kwa mfumo huo kama ilivyo, na hayo ndio ambayo yametokea katika hii tamthilia yako pendwa kabisa ya Noma. Endelea kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.
Karibu.